Tume ya kupambana na ufisadi imependekeza mashtaka dhidi ya aliyekuwa waziri wa fedha Ukur Yattani, aliyekuwa katibu katika wizara hiyo Julius Maina, pamoja na msimamizi wa bajeti Dr. Margaret Nyakango. Katika ripoti ya tatu ya kila baada ya miezi minne, tume hiyo inawataka watatu hao na wengine sita kushtakiwa kwa yamkini mashtaka 30 ya ufisadi unaohusisha uhalifu katika sakata ya shilingi bilioni 6 ya uuzaji wa Telkom Kenya. Ripoti hiyo pia inapendekeza seneta wa kaunti ya Uasin Gishu na aliyekuwa gavana Jackson Mandago kukabiliwa na mashtaka 11 katika sakata ya ufadhili wa masomo nchini Finland. Huyo hapa ripota yetu Abdiaziz Hashim na mengi kuhusiana na hayo katika yale ambayo yatatufunulia taarifa tunayoizungumzia.
Katika kile kinachoonekana kuwa hatua ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi kuwatafuta wale wanaoitwa vigogo katika kukabiliana na ufisadi, tume hiyo imetoa ripoti yake ya robo mwaka ikitaja mashtaka mbalimbali yanayohusiana na ufisadi dhidi ya maafisa wa serikali na maafisa wa zamani wa serikali. Ripoti hiyo ya kurasa 46 inatoa hali ya faili zilizotumwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Kati ya faili 43 zilizopokelewa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma, faili 8 zilikubaliwa kwa ajili ya kufunguliwa mashtaka, huku zingine 39 zikipendekezwa kufunguliwa mashtaka. Katika ripoti hiyo, tume hiyo imeeleza mashtaka dhidi ya watu wanaohusishwa na sakata tata ya shilingi bilioni zaidi ya 6 ya kampuni Telkom. Afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Twalib Mbarak anasema anasubiri mwelekeo kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma miezi miwili baada ya kamati ya fedha ya bunge la taifa pamoja na ile ya mawasiliano kupendekeza uchunguzi ufanyike ili kubaini iwapo maafisa hao wa zamani wa serikali walikiuka katiba, sheria ya usimamizi wa fedha za umma na kanuni za kudhibiti fedha za umma za mwaka 2015. Faili zilizotumwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma zilipendekeza wafuatao kushtakiwa: aliyekuwa waziri wa fedha Ukur Yattani, aliyekuwa katibu katika wizara ya fedha Julius Mwai, mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakango, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa uwekezaji wa umma Stanley Kamau, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Telkom Kenya Mugo Kibati, mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya Telkom, afisa mkuu wa uendeshaji wa shughuli, afisa mkuu wa mikakati na ustawi wa biashara na afisa mkuu wa fedha katika kampuni ya Telkom Kenya na mshauri wa shughuli za kampuni ya Helios.
We have also investigated some cases. We are yet to get confirmation from the DPP in concurrence as far as Telkom cell is concerned. We have recommended a former CS, a PS, and some senior Telkom officials to be charged.
Wakati huo huo, tume hiyo imesema imeidhinishwa kumfungulia mashtaka seneta wa Uasin Gishu Mandago na aliyekuwa gavana kwa mashtaka 11 ikiwa ni pamoja na kusema uongo katika hazina ya ufadhili wa elimu ya ng'ambo ya shilingi bilioni 1.1 ya sakata ya Finland.
And we are in the process. I think we got a go ahead to charge him. And I think that is something that you wanted to know, because I know from here you'll flash that as headline, that Senator Mandago is to be charged because we found something about him and we have a go-ahead from the DPP.
Kutangazwa kwa ripoti hiyo kunajiri baada ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya kupambana na ufisadi iliyopangwa kuadhimishwa Jumamosi katika kaunti ya Murang'a.
For Siaya County, there's an issue of misuse of money through imprest collection and not surrendering. We have recommended some senior staff of Siaya County to be charged, including one who pocketed about 18 million shillings.
Expected that when you are doing corruption investigations, most likely you'll find most of them happening in the county government, and therefore the governors as heads of the counties are going to be the ones to respond to those questions. So there's no targeting of any group or any individuals or any community.
Fight against corruption is not a one-off. It's a continuous exercise. And the best success is really to ensure that everybody is mobilized and whoever is found to be Going off the line or defaulting is charged, irrespective of the status. Whether you are big or small, you have committed an offense and you should be dealt with according to the law. Yeah.
Thank you very much. As we finalize, some of you had
Abdiaziz Hashim, Darubini.